Ya upigaji kura na usajili wa kura katika maeneo ya pwani. Na wakazi wanaoishi na uatilifu wa kimaumbile kaunti ya Mombasa wanahimizwa kujisajili kama wapiga kura ili kuchagua viongozi bora wanaowapenda. Akiongea na runinga yetu ya BOSS TV, mwakilishi mteule Mheshimiwa Ramla Said ambaye pia ni mwakilishi wanaoishi na ulemavu bunge la kaunti ya Mombasa amesema kwamba walemavu pia wana haki ya kupiga kura kama Wakenya wengine.
Kulingana na Bi Ramla ni kwamba zaidi ya wakazi 7,000 kaunti ya Mombasa wanaishi na uatilifu wa kimaumbile, huku akiwaomba kujiandikisha kama wapiga kura.
Leo tumekuwa hapa, tumeitana ili tuhamasishe jamii ya walemavu watoke waende kukata kura, kwa sababu ni muhimu wakate kura ili tuweze kuchagua viongozi ambao wanaangazia masuala yetu ya walemavu. Mambo mengi yataka kuwa improved in future, na bado tuko nyuma sana. Na Mombasa tu najua kuna walemavu 7,000, na walemavu wote hawa wakiamua kuchukua kura, tuna uwezo wa kuchagua viongozi ambao wawakilisha.
Bi Ramla pia amesema kuna changamoto kwa wasiokuwa na uwezo wa kusikia, hivyo kuomba serikali kuweka maafisa wa IEBC wanaotumia ishara kuwasiliana ili kurahisisha zoezi hilo, ikiwemo kubadilisha kadi za kura.
Na tunaomba IEBC kuwa kuna changamoto nyingi ambazo walemavu wapitia kuandikisha kura ama kubadilisha kura. Changamoto moja ni kuwa wasiosikia, hakuna mtu wa ishara kuzungumza nao. Sasa wana changamoto kuelewana. Pia ile pale mahali anapoandikisha kura kuwe disabled friendly, yaani mlemavu ambaye yuko kwenye kigari cha gurudumu aweze kuaccess na kuandikishwa kura. Wale wanaohudumu, wanaohudumia watu kuandikisha kura wajue namna ya kudeal na walemavu.
Aidha, pendekezo limetolewa kwa maafisa wa IEBC kuweza kuwatembelea wasiokuwa na uwezo wa kufika katika vituo vya usajili.
Wa IEBC, kama kuna mahali kuna walemavu kadhaa hawajakata kura, tupigiwe simu na sisi tupange na watu wa IEBC wabebe vifaa zao mpaka pale ambapo wako. Na twaomba wa jamii isifiche walemavu, iambie haki zao, na hiyo kura ndio kuonesha sauti yetu na umoja wetu.
Hatua hii inatokea kipindi ambacho viongozi wanazidi kuhimiza wakazi kujitokeza na kujisajili baada ya kuwepo na maeneo mbalimbali yanayoandikisha idadi ndogo. Nikiripotia habari za Boss kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ridwan Juma.
Bila shaka mtazamaji, ni hatua njema ambayo itachukuliwa na IEBC kuhakikisha pia wale wanaoishi na ulemavu basi wanaweza kushiriki kujisajili au upigaji wa kura kama Wakenya wale wengine.